Na jioni hii leo tutaanza sura ile ya 34. Nami ninaomba nianze kwa utangulizi ambao utatuleta sote pamoja ili kuweza kupokea mafundisho ya neno la Mungu yaliyo katika sura ya 34 ya kitabu cha Kutoka. Tuliona katika sura ya 32 ya kwamba Israeli walichonga sanamu, walichonga ndama, na Haruni alitumia dhahabu na vitu ambavyo vilikuwa katika miili, katika masikio, katika mashingo yao, kwa maana ya heleni, kwa maana ya mikufu, akayeyusha na kutengeneza ndama ambayo walikubali kuiabudu kama Mungu wao. Maana Musa kwa siku 40 alikuwa Sinai akisema na Bwana, nao imani yao ilifika mwisho ya kwamba Mungu walioambiwa, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, sasa amewacha. Katika sura ya 33 tuliona ya kwamba Israeli ambao walikuwa wamemwacha Mungu sasa wanatubu. Haleluya. Sasa wanatubu na Mungu anawapa ruhusa ya kuendelea na safari ili wafike Kanaani. Pamoja na kwamba Mungu hakuondoa hukumu juu yao, lakini walipata neema ya kuendelea na safari na kuirithi nchi iliyojaa maziwa na asali. Mungu hushika maagano yake, naye asingeweza kuendelea kujifunua kati yao pasipokuwa na agano. Maana Biblia inasema tayari Mungu alimwambia Musa, watu wako. Maana yake ni kwamba alijitenga nao. Mungu alimwambia Musa, sitakwenda nanyi, na malaika nitakaye mwagiza hata kuwa malaika wa uungu, yeye atawaonyesha njia tu, lakini sitatembea nanyi, kwa sababu walivunja agano. Katika sura ya 34, jambo kubwa, kama mtu akikuuliza nini ni jambo kuu la sura ya 34 ya kitabu cha Kutoka, ni Mungu anaandika agano ama anarejea agano, anaweka agano upya na Israeli. Agano jipya kati ya Mungu na Israeli. It is a renewal of the God's covenant to the Israelites. Hallelujah. Basi hivyo ninaomba tushike Biblia zetu na tuanze kusoma kwa pamoja Kutoka 34 mstari wa kwanza hata wa 4. Jambo kubwa ya sura nzima ukiisoma yote ni Mungu anahuisha ama anarejesha agano na watu wake, agano na Israeli. Uko tayari kusoma nami? Ninafundisha na sihubiri. Kwa hivyo kama ninafundisha, shika Biblia yako. Amen. Wangapi wana madaftari ya kuandika? Okay, Bwana wabariki sana. Uje na daftari la kuandika, uje na Biblia, kwa sababu tunaisoma kifungu kwa kifungu na tunaiangalia kifungu kwa kifungu. Kwa hivyo tuanze kusoma sasa Kutoka 34 mstari wa kwanza hata ule wa 4, ndicho kifungu cha kwanza. Biblia inasema, Kisha Bwana akamwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nami nitaandika juu ya mbao hizo maneno hayo yaliyokuwa juu ya mbao za kwanza, hizo ulizozivunja. Haleluya. Tuliona ya kwamba Musa alivunja mbao ambazo zilikuwa na sheria ya Mungu, mbao ambazo Mungu mwenyewe aliandika kwa mkono wake, kwa sababu Israeli walivunja agano na Mungu na Musa alivunja zile mbao mbili. Kwa hivyo agizo la kwanza katika sura ya 34, Mungu anawaambia achonge mbao nyingine mbili ili zichukue nafasi ya zile alizozivunja. Nawe uwe tayari asubuhi, na asubuhi ukwee juu katika mlima wa Sinai, nawe hudhurisha nafsi yako kwangu huko katika kilele cha mlima. Asikwee mtu pamoja nawe, wala asionekane mtu awaye yote katika huo mlima, wala kondoo na ng'ombe wasilishe mbele ya huo mlima. Naye, yaani Musa, akachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza. Na Musa akainuka na mapema asubuhi, naye akakwea katika mlima wa Sinai kama Bwana alivyomwamuru, akazichukua hizo mbao mbili za mawe mkononi mwake. Haleluya. Tuangalie yale ambayo tunajifunza katika kifungu cha kwanza cha kitabu cha Kutoka, ambacho ni mstari wa kwanza hata ule wa 4. Tunayojifunza. Mstari wa kwanza tu unatueleza ya kwamba Mungu alimwambia Musa achonge mawe, kwa sababu yale mawili ya kwanza Musa alikuwa ameyavunja. Musa hakuyavunja kwa sababu alikuwa na hasira ya wana wa Israeli kutengeneza ndama. Musa alivunja mawe ya sheria iliyoandikwa na Mungu, iliyoandikwa kwa mkono wa Mungu, kwa sababu Israeli walivunja agano. Zile mbao ndizo zilizokuwa agano lenyewe, na kwa sababu walitengeneza ndama, waliliasi agano, basi ishara ya kwamba agano limevunjwa ilikuwa ni kuvunjwa kwa yale mawe, ilikuwa ni zile sheria zisiwepo, ilikuwa ni zile sheria kufutwa. Kwa hivyo zilifutwa sheria kwa Musa kuvunja mawe. Haleluya.
Lakini jambo jingine tunalojifunza ni kwamba Mungu ana utaratibu. Mungu ni wa utaratibu. Tunaona Mungu anamwambia Musa ajitakase, aombe rehema na kisha arudi Sinai. Awali alikuwa kule kwa siku 40. Mungu anamrudisha tena Sinai kwa siku nyingine, tutaona 40. Haleluya. Israeli ndio waliovunja agano. Musa tuliona na Yoshua hawakuwepo, walikuwa Sinai. Wakati wana wa Israeli wamebaki na Haruni, na wakamshawishi Haruni kutengeneza ndama. Watu wawili tu hawakuwepo, Musa na Yoshua. Yeye Mungu anamwambia Musa, ukisoma katika mstari wa pili, hudhurisha nafsi yako kwangu. Maana yake ni tubu. Maana yake ni omba rehema. Kwa sababu Biblia haisemi, amen, Biblia haisemi ya kwamba Mungu ndiye aliyemwambia Musa avunje mawe. Haleluya. Biblia haisemi Mungu alimwambia Musa avunje mawe. Kwa hivi maana ya Mungu kusema Musa, hudhurisha nafsi yako, hudhurisha nafsi yako, maana yake ni omba rehema ama tubu. Unaweza kusema alikwisha tubu, maana katika sura ya 33 aliomba msamaha kwa ajili ya wana wa Israeli. Tena akasema yuko tayari kujitoa maisha yake. Haleluya. Mungu amwangamize, lakini awaache hai wana wa Israeli na uirithi nchi. Kumbe kwa kila kosa tunalolitenda Bwana anahitaji toba. Haleluya. Huwezi ukaomba toba kwa ajili ya watu wengine kabla ya wewe mwenyewe kufanya toba mbele za Mungu. Mtu mmoja asome Waebrania sura ya 5. Waebrania sura ya 5. Ndio maana huwezi kutenda dhambi alafu ukaenda mbele za Bwana wewe mwenyewe kama huna nafasi hiyo ya ukuhani na ukasamehewa. Sura ya 5, soma tu mstari wa kwanza, pengine wa pili, wa tatu.
Biblia inasema, maana kila kuhani mkuu aliyetwaliwa katika wanadamu amewekwa kwa ajili ya wanadamu katika mambo yanayohusu Mungu, ili atoe matoleo na dhabihu kwa ajili ya dhambi, awezaye kuwachukulia kwa upole wao wasiojua na wenye kupotea, kwa kuwa yeye mwenyewe yu katika hali ya udhaifu.
Haleluya. Ndilo Bwana alikuwa akimwambia Musa kama kuhani Jihudhurishe mbele yangu, uombe rehema, na ukishaomba rehema, sasa nitaanza kuachilia msamaha ambao utaondoa ghadhabu niliyokuwa nimeiweka juu ya Israeli, kwa maana ya kuweka nao agano jipya. Haleluya. Na tunaona katika mstari wa 3 Musa anajihudhurisha mbele za Bwana, lakini Bwana anamkataza. Bwana anafanyaje? Anamkataza. Ukiangalia katika sura ya 19 na ya 20, sura hasa ya 19 ya kitabu cha Kutoka, wakati Mungu anataka kuwathibitishia wana wa Israeli ya kwamba ni yeye aliyemtuma Musa na kwamba sheria inatoka kinywani mwa Mungu aliye hai na sio kinywani mwa Musa, alimwagiza Musa apande mlima Sinai, lakini aliruhusu wana wa Israeli nao kwa kipimo fulani wasogee mlimani, akawawekea mpaka mahala ambapo atakapokuwa akiongea na Musa basi watajua hakika huyu ni Mungu, wasikie wenyewe kwa masikio yao. Kwa hivyo wakati huo aliwapa nafasi ya kukwea mlima kidogo. Biblia yangu inasema alipokuwa Mungu akiongea na Musa hawakuweza kusimama mahali pale kwa sababu ya ngurumo, ya tetemeko, ya moto waliouona. Wakamwambia Musa, tunakuamini, sema na Mungu wako, ukimaliza utakuja kusema nasi, wewe ni mpatanishi, tumeamini. Wakati huu Biblia inasema katika mstari wa 3, asionekane mtu. Amina. Asionekane mtu kwenye mlima anazunguka, hata mifugo. Mwenye dhambi hawezi kumkaribia Mungu. Amina. Asionekane mtu. Mstari wa 3 unasema asionekane mtu awaye yote kando ya mlima, pembeni ya mlima. Mwenye dhambi hawezi kumkaribia Mungu. Na hii inatokana na neno asionekane mtu, mstari wa 3, katika mlima. Wakati Musa anakwea mlima Sinai, anakwenda kuongea na Mungu, Israeli yoyote asionekane. Na Biblia inasema wala ng'ombe na wanyama wasilishe, kwa sababu hawezi kulisha peke yao, lazima watakuwa na mchungaji. Haleluya. Tujitakase, tujisafishe, tuishi maisha ya toba kama tunataka kumkaribia Bwana. Waebrania 12:29, neno la Mungu linasema kama tunataka kumkaribia Bwana, kama tunataka kumwona Bwana, kama tunataka kuona utukufu wake, basi
Waebrania 12:29 Biblia inasema, maana Mungu wetu ni moto ulao.
maana moja ya neno hili moto ulao ni kwamba huwezi ukakaribia utukufu wa Mungu ukiwa mwenye dhambi na ukabaki salama. Utukufu wake mwenye dhambi hawezi kuustahimili. Kwa hivi Mungu alikuwa anamwambia Musa, hawa watu wakiwa kando kando ya mlima wakisogea watakufa.
Wataangamia. Kwa hivyo kile ulichoomba mbele yangu ya kwamba nisiwaangamize kitatokea, sio kwa sababu nimeamuru, lakini kwa sababu wametenda dhambi. Dhambi inaua. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunajifunza nini tena? Kumbe wokovu ukipatikana katika nyumba, wote katika nyumba unakuwa na manufaa nao. Kila kinachoishi kwenye nyumba hiyo, kwenye familia hiyo, wanadamu na wasio wanadamu, hata mifugo, hata kama unafuga mbwa, hata kama unafuga paka, maana yake neema ya wokovu ikiwa ndani yako, hata viumbe wengine wanaoishi na wewe wataishi maisha ya tofauti na mbwa wa jirani na paka wa jirani na ng'ombe wa jirani. Ndivyo ilivyo. Amen. Na kama kuna hukumu juu yako wewe mwanadamu, Biblia inasema hukumu hiyo pia inaenda kwa hata wanyama, vile vilivyo katika nyumba yako. Maana yake ni kwamba hapa hata wanyama hawakuweza kwenda kwenye malisho waliopaswa kupelekwa. Haleluya. Biblia inasema viumbe vyote vinausubiri, vinautarajia, vinasubiri kufunuliwa kwa nani? Kwa mwana wa Mungu. Hata ng'ombe wanasubiri, mbwa wanasubiri. Ukiishi kwa amani na furaha na watu wa nyumbani kwako, hata wanyama watajua nyumba hii na furaha. Watu wengine wasio wa nyumba hiyo wakiingia watakaribishwa, ni nyumba ya amani. Tofauti na hapo watajua ya kwamba mahali hapa hakuna amani. Hawa wanaotutunza hawana amani. Na hilo litatokea hata katika kuwahudumia. Hamtawahudumia vizuri kwa sababu ninyi wenyewe hamwezi kuhudumiana. Haleluya. Tunajifunza nini katika kifungo hiki cha kwanza? Jambo jingine tunalojifunza ni kwamba tunahitaji mpatanishi. Tunahitaji nani? Na Biblia inasema katika Timotheo ya kwamba mpatanishi ni mmoja kati ya Mungu na wanadamu, na inamwita mwanadamu Yesu Kristo. Haleluya. Ili kusamehewa dhambi, niandike, ili kumuona Mungu, maana kumuona Mungu lazima umesamehewa dhambi. Tunahitaji upatanisho. Tunahitaji upatanisho na mpatanishi. Musa alikuwa mpatanishi kati ya wana wa Israeli na Mungu katika safari ya kuwatoa Misri kwenda Kanaani. Yesu Kristo ndiye mpatanishi wa wanadamu wote ulimwenguni. Ndio maana Biblia inasema katika Yohana 3:17-18 ya kwamba yeye ambaye hamwamini Yesu amekwisha hukumiwa, hawezi kupatanishwa na Mungu. Kwa hivi usitende dhambi ukadhani utaitubia dhambi mwenyewe. Amina. Huko kunaitwa kujuta. Amina. Unasikia kuugua, unasikia kuumia, unasikia huzuni, unalia mbele za Mungu, na Mungu Anaiona toba yako, anaona kugeuka kwako, lakini hautapatanishwa naye. Unahitaji mpatanishi. Ndio maana watu wengi ambao ni Wakristo wanaweza wakaenda jehanamu kwa sababu ya ugumu wa nafsi zao kutubia dhambi zao katika madhabahu. Ndio maana kwa hekima watumishi wengi mara nyingi kwenye ibada, hata kwenye mikutano, watawaomba watu wote tu watubu mbele za Bwana. Sio tu yule anayenyosha mkono, mimi niko tayari kumkiri Yesu, kumpokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Na wengine wote tu, hata kama ni mkutano mzima, wataombwa kunyanyua mikono yao. Hiyo ni nafasi ya upatanishi, isikupite. Haleluya. Hakuna aliye mtakatifu isipokuwa nani? Na tukisema hatuna dhambi, haleluya. Kwa hivyo tafuta upatanishi kila wakati, tafuta kuja mbele za Bwana. Neno la Mungu linathibitisha, na wapo watu wamekwenda, wamepelekwa mpaka mbinguni, wamepata nafasi ya kumwona Yesu, wamepata nafasi ya kuziona mbingu, wamepata nafasi ya kuona watu walio kuzimu na jehanamu, na wakashangaa kuona hivi na huyu yuko huku. Hakuwa mtenda maovu kama ambavyo unaweza kufikiria ama unaweza kugundua. No. Haleluya. Kwa hivi iambie nafsi yako isikuzuie. Uambie moyo wako ufurahie kila wakati kwenda mbele za Bwana. Ndiyo maisha tunayopasa kuishi duniani. Iambie nafsi yako isijihesabie haki. Uliokoka miaka miwili, wewe ni mtumishi, wewe ni mwinjilisti, wewe ni mchungaji, wewe ni kiongozi. Iambie nafsi yako ijipatanishe na Mungu. Angalia jinsi ambavyo Musa mwenyewe alitakiwa kwenda kuomba rehema na kutubu mbele za Bwana, tena kwa kosa ambalo hakulifanya yeye. Ni matokeo ya kosa ya Israeli aliyekuwa akiwaongoza. Ninaomba twende sasa mstari wa 5 na wa 7. Biblia inasema, Bwana akashuka ndani ya lile wingu. Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana, Mungu mwingi wa huruma, mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira, mwingi wa rehema na kweli, mwenye kuwaonea huruma watu elfu elfu, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi, wala si mwenye kumhesabia mtu mwovu kuwa hana hatia kamwe, mwenye kuwapatiliza watoto uovu wa baba zao na wana wa wana wao pia, hata kizazi cha tatu na cha nne. Haleluya. Tunaona katika kifungu hiki Musa ametii, amechukua mawe mawili, amepanda mlima Sinai. Katika mstari wa 5 tunaona neno wingu. Mungu akatokea, Bwana akatokea, akajidhihirisha katika lile wingu. Amina. Na katika mstari wa 6 tunaona Mungu anarudia upya kujitambulisha. Huyu ni Mungu ambaye Musa alimjua, yeye aliyemtokea katika mlima huo huo Sinai, wakati akimwambia, sasa ninakutuma uende Misri, uende kwa Farao. Alijitambulisha.
Lakini anarudia upya. Ngoja nisome tena. Huyu Mungu anaweza kujitambulisha kwako. Biblia inasema Bwana akashuka ndani ya lile wingu, akasimama pamoja naye huko, akalitangaza jina la Bwana. Bwana akalitangaza jina la Bwana. Maana yake ni kwamba Mungu anajitambulisha yeye ni nani. Na anajitambulishaje? Anasema Bwana akapita mbele yake akatangaza, Bwana, Bwana. Amina. Haleluya. Hili ni jambo kubwa sana, ya kwamba Mungu anapotaka kuweka agano na wewe atajitambulisha, atajithibitisha. Kama unataka kumtumikia Mungu, lazima umjue Mungu unayemtumikia. Kama yeye hakika ni Mungu wa kweli.